Unaotuona hapa tuna changamoto nyingi nyingi tu. Mheshimiwa Kiweru dhima yake alitaka kutegemeza wazo la Mwalimu Nyerere, watu wasio na mitaji, watoto wa maskini wajikusanye hapa, kituo hiki kiwalee, wapate mitaji waendelee. Na karakana hii na uongozi huu na vijana hawa kupitia leseni moja ya Tumejiajiri tumezalisha leseni 36 mpya ambazo zinafanya kazi vizuri, zinalipa mapato, zinalipa mambo ya leseni, zina mambo ya kushusha na kuteremsha bidhaa. Kwa hiyo manispaa ya Bukoba inapata mapato kupitia karakana hii na ubunifu. Jambo la pili, kupitia ubunifu huo tumeomba wawekezaji tukawashawishi waje kujenga majengo hapa ya kuchakata mazao tu. Akina mama wana miradi yao, ni mikopo ndo hiyo, labda sijajua vyanzo vya mikopo huko inakuwaje, lakini angalau hatua hiyo tumeibuni sisi kupitia leseni moja. Lakini changamoto inayotukabili ni ukwasi wa sisi waanzilishi ambao tunatokana familia maskini, hatuna mtaji. Tuna shilingi milioni 2 kwenye kasiki yetu, tunakopeshana. Ina maana ukipata kazi ya shilingi 500,000 na huyu 500,000 huyu 600,000, hizo hazitutoshi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mbele ya mafundi wenzangu, sikupambi, najua kama Mama Samia anagusa shiuma ya Wamachinga, kama Mama Samia anagusa vile vyama vya walemavu, na sisi ni wajasiriamali kama Wamachinga, japokuwa kwa fani tofauti, kwenye kasiki yetu, kupitia kwako, kupitia viongozi wa manispaa, hebu tuguse kwa kofi la Mama Samia, angalau tukipanua kamtaji ketu kakafika hata shilingi milioni 10, kwamba.
Mambo yote mliyosema tumeyasikiliza. Mimi nilikuwa namwambia mkurugenzi hapa kwamba ile eneo inabidi libomolewe. Ile eneo lote inabidi libomolewe. Na kwa sababu inabidi libomolewe, meneja wa SIDO anza kutafuta utaratibu wa namna tunavyoweza kuwapanga hawa watu tukibomoa. Kwa nini tunasema hivi? Hapa panahitaji sura ya mji. Sasa jamani, panahitaji sura ya nini? Ya mji. Na kwa sababu ni eneo la mkurugenzi, maana fedha zitakazojenga ni za nani? Za mkurugenzi. Kwa hiyo anzeni kujiweka kidogo kisaikolojia, kwa sababu naona eneo chafu na hapa ni lango la mji. Kwa utakapokuwa tumebomoa jengo hili, maana yake anzeni kujiandaa kidogo kwamba hiki alichoshauri manager wa SIDO maana yake ndicho ambacho mtafanyaje, itabidi tukitekeleze. Mara nyingi viwanda na duka la kuuzia huwa ni vitu viwili tofauti. Kuna ka showroom mahali, lakini production inafanyikia eneo jingine. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa mfano mimi mkuu wa mkoa kama hivi nimeshaanza kuona haraka haraka hapa, nikiwa na milioni 500 hapa natoa kitu kizuri sana hapa, na nadhani naweza nikazipata. Nitakapokuwa nimejenga hapa, manake sitaanza tena RC lipa 20,000. Kodi yangu 500,000, utaki tambaa. Sijui umeelewa mpaka hapo? Ndicho kitakachofuata. Kwa sababu mimi najenga mwenyewe. Baada hapo najipangia bei mwenyewe. Na wewe ndio unakuja kusaini mkataba mwenyewe. Kwa hiyo sitahitaji tena nini? Siasa. Umeelewa mpaka hapo? Lakini jambo la pili pia ambalo nimeligundua, sielewi ni nani anachanganya, lakini nafikiri ni nyinyi na si serikali. Kuna mahali ni kama tunachanganya siasa na uchumi. Yaani kama vile kuna kasiasa na nini? Na uchumi. Hako kanatokea wapi? Kama hivi mnaposema mnahitaji leseni moja, si ndio? Hivi kwa nini unahitaji leseni moja kibiashara alafu muhitaji mke mmoja? Kwa nini usiseme tunahitaji huyu awe mke wetu wote? Alafu kwenye biashara mnasema tunahitaji leseni. Sasa inapokuja kutokea wewe inabidi ukue katika biashara zako, si ndio? Ni lini pesa wakati wote katika makuzi yako zitakuwa zinakaa kwenye akaunti moja? Wewe inabidi ukue kibiashara, akaunti iko kwenye mfuko mmoja. Wewe si inabidi uwe na akaunti au akaunti nayo mnayo pamoja? Lakini wewe peke yako kama mfanyabiashara hauna akaunti. Sasa kama hauna akaunti unafanya kitu gani? Yaani hauna akaunti, hauna leseni. Sasa bora kufa tu. Yaani hauna akaunti, hauna leseni, alafu unaamka asubuhi unakwenda wapi? Kufanya biashara, si ndio? Sasa unafanya biashara gani? Ni biashara gani sasa ambayo unafanya haina makuzi kama alivyosema wenzangu?
Haina leseni, haina kitu gani. Mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nina leseni za biashara na ninalipa leseni za nini? Za biashara. Kwa hiyo ushauri wa haraka haraka ambao mnaweza mkapewa vizuri, kama kuna mtu anawaza kukua na kuja kujitegemea katika misingi ya kibiashara, si ndio? Anza kujiandaa, kata kaleseni kako, fungua akaunti yako, anza kubuni vizuri, pesa zinapatikana wapi. Mwisho wa siku mnakuwa vizuri. Si mmeelewa mpaka hapo ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nilichokiona hapa leo, kwa kuwa tu nimekuja tu kujifunza kidogo, na kama nimekuja kujifunza kidogo, mimi nitapokea neno lenu kutoka kwenu lilonyoka, lakini na nyinyi mpokee neno kutoka kwangu lilofanyaje? Lilonyoka kama nini? Kama rula hivi, kwamba wale wote mliochukua mikopo pale SIDO msipitize mwezi mmoja, mwe mmejipeleka kwa meneja. Wale wote mliochukua mkopo SIDO ambao ulikwenda mwenyewe kuchukua mkopo, msipitize hata mwezi mmoja, mwe mmekwenda kwa meneja na mmeanza kujadiliana mnarejeshaje. Kwa sababu mtu ukikuta mtu amechukua hela za serikali alafu harejeshi, anaonyesha dharau za wazi. Sasa na mimi kwa kuwa ni mwanaume pia siwezi kubali kudharaulika. Lazima tutaumizana tu. Mmesi umeelewa mpaka hapo ndugu zangu? Kama umechukua mwenyewe mkopo SIDO, usisubiri meneja aje kuambia unajua naomba hela yangu. Haiwezekani. Hizo zitakuwa ni dharau. Peleka mkopo wako, si umechukua? Sijui mnaelewa mpaka, sijui jamani mnaelewa? Umechukua 500,000, umechukua milioni 1. Mstaarabu wa kweli anakwenda kwa meneja anasema bwana, mimi meneja nilikuwa na tatizo bwana. Kwa kweli nimetindikiwa kibiashara. Naomba angalau katika mkopo wangu wa kurejesha 500,000 kwa mwezi, naomba nijitahidi japo 200,000 tu mpaka hapo nitakapomaliza. Meneja anaona huyu mtu nani? Mstaarabu, ni muungwana. Sijui mnanielewa ndugu zanguni. Lakini hapa hapa kuna watu wanatamani pia huo mkopo wa SIDO ambao nyinyi pia mnao mkononi. Kwa hiyo mimi leo ni tarehe 25. Tarehe 25 mwezi ujao mimi namuuliza meneja, je, vipi bwana, wameanza kuja? Wameanza kujieleza, kujiandikisha, kulipa? Wakisema bado, na nukuu kwamba wamenionyeshea mimi mkuu wa mkoa kiburi. Na kama ni hivyo, na mimi namwambia RPC niletee wale. Alafu nakuleta siku ya Ijumaa. Nikuleta siku ya Ijumaa najichelewesha Jumatatu jela. Si sheria hizo tu. Ndipo pale mtasikia RPC ameingia mahali. Na hapo mahali ambapo walikuwa hawataki nao kufanya hivyo, nilitandika utepe, nafikiri RPC unakumbuka. Nilipiga utepe kwenye majengo. Wiki mbili hakuna kufungua duka. Wakanyoosha mstari. Lakini waliponyoosha mstari bado nikasema siwezi kufungulia duka mpaka ulipe gharama nilizotumia. Waliolipa walilipa, waliofeli walifeli, na nikataifisha vitu vyao, tukafanya mnada. Sasa sitarajii Bukoba hapa ambako kuna wasomi wa kisheria wanaungwana tufikie huko. Maana huku ndio sheria zimelala. Sasa sheria tena tunaweza kukosea. Sasa nimeona nizungumze ya jumla kwa upande wetu sisi na kwa upande wenu nyinyi. Sawa sawa? Na kila nilichokisema hapa nimesema kwa mfano tu. Wala msije mkahukumu viongozi hawa kwamba hawa na hawa wapo kama wale. Ehe, lakini tutakapoingia ndani katika kutafiti wakiwa kama wale, tutasambaratisha hako kanini? Kamtandao au hako kikundi. Mmeelewa mpaka hapo? Sisi tunatamani kila mmoja afaidike. Sasa kama hela zinakusanywa, swali limeulizwa hata pale hela kwa mkurugenzi inakwenda, nani anachukua pale? Hela inakwenda wapi? Sijui umeelewa? Mimi sihitaji huko tufike. Lakini tukiingia huko tutaumizana. Mkurugenzi ameshasema hela yangu siipati. Si umeelewa mpaka hapo? Sasa wewe kama una ushahidi sema mimi mkurugenzi nimekulipa hela. Ushahidi huu hapa. Kama hauna waulize viongozi. Jamani, kama sisi tumewapatieni hela, nyinyi hela mmepeleka wapi? Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mnaweza kuwa katika umoja huu mkubwa, mkawa mnaongea mpaka mnatoa mapovu.